Mercy Chepkorir akiwa darasani hapa akionekana kuwa makini.
For statistical quality control,
Mazingira haya ni mageni kwake, hasa akiwa kwenye watu wengi. Alijiunga kwenye chuo hiki miezi mitatu iliyopita. Yeye ni miongoni mwa wanafunzi 593 ambao walijumuishwa katika chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret baada ya shambulizi la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa mwaka jana.
Nilikuwa nimeumia, nilipigwa risasi miguu yote mbili, nikalazwa Kenyatta kwa miezi 2 na sasa bado naendelea na matibabu.
Shambulizi lililobadilisha maisha yake.
Mimi nilikuwa na rafiki wangu, tulikuwa na biashara kidogo ya kujimudu kimaisha huko. Sasa hivi bado naendelea na matibabu, siwezi nikafanya kazi yote kama hiyo biashara.
Na licha ya changamoto katika chuo, kila siku anajitahidi kupiga hatua, hatua ya imani.
At first I decided I will never go back to school. I said I better go to village, I be mama mboga. I stayed at home and live a better life.
Na anapozidiwa na mawazo, hukimbilia marafiki wanaomfariji. Margaret Murugi akinusurika bila jeraha lolote, anatuelezea hatua aliyopiga katika maisha yake tangu kujiunga na chuo hiki.
Furahisha sana kwa sababu ni baridi. Mimi nimesonga mbele, naendelea na masomo yangu na nafurahia.
Yes, yeah.
Wakuu wa chuo hiki wamekuwa msaada kwa waathiriwa wa shambulizi la Garissa.
Ilichukua kama wiki 2, wakati ambapo wengine wanaenda darasani, lakini tuliwapa nafasi ya kuweza kushauriana na wale washauri, the counselors, na sana sana ni kuweza kuwasaidia ili mawazo, mambo ambao walikuwa wamepitia isije ikawa kama ni kikwazo katika hali yao ya masomo.
Ni safari ambayo imekuwa na panda shuka zake kwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Garissa ambao sasa wamejumuishwa katika chuo kikuu cha Moi hapa Eldoret, wengi wakisema wanafurahia utulivu na amani. Nasteha Mohamed, Nipashe Wikendi, chuo kikuu cha Moi, Eldoret.